Lengo kubwa ni kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na swala la kuhusiana na utalii na vivutio vilivyoko ndani ya msitu wa hifadhi wa Rau. Na Tukacharu msimu wa kwanza na msimu wa pili tulifanikiwa sana, na hii imetupelekea kuongezeka kwa idadi ya watalii kwa kiwango kikubwa. Msimu wa kwanza tulivyofanya Tukacharu tulikuwa na watu walioshiriki ilikuwa ni 360, na tulivyoshiriki Tukacharu msimu wa pili washiriki walikuwa ni 670. Lakini baada ya Tukacharu kuhamasisha tukio hilo, nini tulichokifanikiwa? Watalii wameongezeka sana katika msitu wa hifadhi wa Rau. Msimu uliopita tulikuwa na watalii 6,500, lakini kwa mwaka huu baada ya Tukacharu msimu wa pili watalii waliongezeka wakadabu hadi kufikia 11,800 kwa mwaka huu uliopita. Na mwaka huu tumeona Tukacharu Rau Forest Charity Tour msimu wa tatu tuje na aina nyingine tofauti, tuhamasishe zaidi utalii wa ndani vile vile na kile ambacho kilipatikana tuweze kukirudisha kwa jamii. Kwa hiyo lengo letu la msimu huu wa Tukacharu tulifanikiwa kwa hapa nyuma, tutarudi kwa jamii kusema asante. Tutasema kwa njia zipi? Tutashiriki na wale vijana na wale watu wenye ulemavu, wale wazee, na tunategemea tutakuwa na kwenye zoezi hilo tutategemea tutakuwa na vijana karibia 170 kutoka kwenye vituo tofauti ambavyo wanaelelewa wenye mahitaji maalum, ambao tutarudisha ile asante ambayo tumetokana na mafanikio ambayo tumeyapata Tukacharu msimu wa kwanza na msimu wa pili. Kwa hiyo awamu hii ya Tukacharu tutakuwa na malengo hayo mawili. Kabla sijaendelea zaidi, naomba nimkaribishe mratibu wa zoezi hili la Tukacharu msimu wa tatu ili aweze kutuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na tukio hili.
Nilivyosema mhifadhi, ni tukio la kuhamasisha utalii, lakini pia kwa msimu huu wa tatu litafanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu, na litafanyika hapa ndani ya hifadhi ya msitu wa Rau, hifadhi ambayo ipo karibu kabisa na mji wa Moshi, kilomita 3 tu kutoka Moshi mjini. Na siku ya tukio hili ni siku ambayo tumelenga kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kwamba tutawapa fursa wahitaji kuja kutalii katika hifadhi hii ya msitu wa Rau na kutembea ndani ya msitu huu, kuona vivutio mbalimbali, mandhari nzuri ya msitu wa Rau na kufurahia hali ya hewa nzuri iliyopo hapa katika msitu huu wa Rau. Na zaidi sana tutawasaidia mahitaji yao muhimu kama vile vyakula, vifaa tiba, vifaa vya shule kwa wale watoto na mahitaji mengine mengi. Na mbali na kuwasaidia haya mahitaji yao, basi washiriki wengine wote pia tutapata fursa ya kukaa na wale wahitaji, kufanya nao shughuli mbalimbali, kutembea nao ndani ya msitu, kukaa nao pamoja, kuzungumza nao ili waweze kujisikia kwamba jamii bado inawathamini na kuwajali. Mbali na hayo, siku hii ya tukio kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya kutoa burudani kwa washiriki wote ambao watakuwa katika tukio hili, ambapo kutakuwa na mashindano ya kukimbia ndani ya msitu, kutakuwa na zoezi la kuendesha baiskeli ndani ya msitu, pia kutakuwa na michezo mbalimbali na burudani, kwa mfano vile vituo vya wale watoto wenye mahitaji pamoja na wazee watafanya michezo mbalimbali, na kutakuwa na challenge mbalimbali zitakazokuwepo, burudani za kutosha, mambo motomoto yatakuwepo hiyo siku ya tukio la Tukacharu Rau Forest Charity Tour. Na pia kuanzia sasa shughuli mbalimbali zitakuwa zinaendelea hapa ndani ya hifadhi ya msitu wa Rau. Kutakuwa na shughuli ya kuendelea kulala msituni kwa maana ya kupiga kambi na shughuli nyingine za kuendelea kutembelea vivutio ambavyo vinapatikana katika hifadhi hii ya msitu wa Rau. Mbali na hayo, napenda kuendelea kuwahamasisha wananchi na watu kutoka maeneo mbalimbali waendelee kusapoti tukio hili kwa kuwa tunaelekea ukingoni, na tutakaposhirikiana kwa pamoja tutaweza kuwasaidia hawa wahitaji na tutapata hata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na nazidi kuhimiza watu kujisajili kwa wingi, ambapo kiingilio ni shilingi 25,000 cha kujisajili, ambayo Kiasi hiki cha fedha kimekava kiingilio cha msituni pamoja na sehemu inayobaki ni kwa ajili ya kununua mahitaji ya watu hawa. Lakini pia kwa watu ambao watapenda tu kuja kutalii hiyo siku na kufurahia michezo itakayokuwepo na shughuli mbalimbali zitakazokuwa zinaendelea, wote tunawakaribisha na watashiriki siku hiyo kwa shilingi 3,000. Tunawakaribisha sana waendelee kujisajili, pia watembelee peji zetu kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kuona utaratibu mzima na shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea.